Kiungo mshambuliaji wa Young Africans Pacome Zouzoua juzi usiku alifunga bao lingine la kusawazisha wakati Yanga ikitoa sare ya bao 1-1 dhidi ya Medeama, lakini ikiwa ni bao lake la pili katika mechi mbili mfululizo kwenye mechi za hatua makundi klabu bingwa barani Afrika, jambo ambalo limeweza kumfanya aliyekuwa kocha wake Julien Chevalier kushindwa kujizuia na kummwagia sifa. Julien Chevalier ni kocha anayekinoa kikosi cha ASEC Mimosas ambayo Pacome aliweza kuitumikia kwa msimu ulioweza kumalizika. Alisema ya kuwa anachokifanya kwa sasa nyota huyo ni asilimia ndogo ya kile alichonacho, kwani ni mchezaji mwenye akili nyingi na uwezo mkubwa, japo alimtaka aongeze utulivu. Kocha Julien Chevalier alifunguka kuwa Pacome bado kuna vitu vidogo anavyotakiwa kuviongeza ili awe bora zaidi kama anavyomjua, huku akisisitiza ni mchezaji mwenye viwango vya juu ambaye ana uwezo wa kufunga mabao mengi na ya aina yoyote. Nukuu ya kile ambacho aliweza kukizungumza Julien Chevalier: Pacome kwa sasa anahitaji utulivu, kwani akili kubwa ya maamuzi anapokuwa uwanjani anayo, ila kukosekana kwa utulivu kunamfanya kuwa na maamuzi yasiyo na matokeo mazuri. Hicho kinachoonyeshwa naye kwa sasa ni sehemu ndogo ya kipaji chake alichonacho, na mjua vizuri. Anaweza kufunga mabao hatari na kwa uwezo wake mkubwa anaweza kufanya jambo katika ukuta wowote. Nafurahia kuona wachezaji wenzake wa Yanga wameanza kumjulia jinsi ya kucheza naye kwa kumpa pasi za haraka karibu na eneo la wapinzani. Jana ambao ni juzi alipata nafasi mbili kipindi cha pili na akashindwa kuzitumia kwa shida ya utulivu, lakini Yanga inaweza kutinga robo fainali, ina timu nzuri na kundi linatoa matumaini zaidi. Mwisho wa kunukuu kile ambacho aliweza kukizungumza kocha Julien Chevalier kuhusiana na aliyekuwa mchezaji wake Pacome Zouzoua ambaye kwa sasa anawatumikia Young Africans. Ebana, mimi nikushukuru kwa muda huu. Kwa taarifa nyingine zaidi za kimichezo, basi nikuombe tu usiache kusubscribe.